Neno al-alim hii ni natu, kwa maana Mwenyezi Mungu amewaumba malaika watukufu. Neno al-alim, al-alim hii ni natu, kwa maana Mwenyezi Mungu amewaumba malaika watukufu.
Al-alin, neno la al-alin. Kuna sehemu tulisoma tukasema ilam anna Allah ta'ala lamma khalaqa an-nafsa al-muhammadiyya min dhatihi wa dhatu al-haqqi jami'atun lidhiddain khalaqa al-malaikata al-alin. Mimi nikafasiri khalaqa al-malaikata al-alin kwa maana malaika wa juu juu, sawa. Yusuf Diwani akasema hii tafsiri sio sahihi, huwezi kusema malaika wa juu. Sasa ukisema malaika wa juu ina maana malaika tulionao chini hapa ameumbwa na nani? Inatakiwa useme malaika watukufu, inatakiwa useme malaika watukufu. Kwa hiyo almalaikatul alin au alin, hapo nitakiwa useme, usiseme wa juu, nitakiwa useme watukufu. Sasa mimi nitamuonyesha kwamba hii alina ni sifa ya malaika ambayo imetajwa hapa na ni tofauti na malaika wengine. Chini tu hapa kidogo. Sasa hii ni kuonyesha kwamba huyu kitabu chake hakisomi wala hakijui. Naam. Hapo huyu bwana baada ya kumzungumzia Ibilisi, kwa sababu hapa alikuwa anamtetea Ibilisi, anamtetea. Sawa? Anasema qala lahu alhaq. Qala lahu alhaq ta'ala, Allah alimwambia Ibilisi, alimwambia hivi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Alimwambia Ibilisi, kitu gani kimekuzuia wewe kumsujudia niliyomuumba kwa mikono yangu miwili? Astakbarta am kunta min alalin. Wazi? Ametamka nini? Alalin. Astakbarta am kunta min alalin. Sisi tafsiri sahihi hapa tukitafsiri tunasema hivi, wewe Ibilisi umeleta kiburi kwa sababu ya kumdharau mwanadamu kwa kutokumsujudia wakati ule. Am kunta min alalin, au wewe ulikuwa kabla ya hapo ni mtu mwenye kiburi unafahamika, ndiyo imekupelekea kufanya hivyo. Kwa hiyo alalina na istikbari yote maana yake ni kiburi, isipokuwa ya kwanza inarejea inawekwa upande wa kipindi kile alichoamrishwa, na ya pili inawekwa kabla ya hapo alikuwa ni mtu mwenye kiburi, hivyo ndio kimempelekea kutokusujudu. Sasa hizo ni tafsiri zetu sisi sahihi, na ndio ushahidi upo katika vitabu vya tafsiri vya mufassirin. Ukisoma mfano, tukisoma hapa kwenye tafsiri ya tafsiri Qurtubi, Qurtubi anasema ai istakbarta binafsika hina abaita sujuda li Adam, ulifanya kiburi mwenyewe kipindi kile ulipokataa kumsujudia Adam. Am kunta min alqaumi alladhina yatakabbaruna, au ulikuwa wewe ni miongoni mwa watu au qaumu ambazo zinaita kiburi. Fatakabbarta lihadha, kwa sababu hiyo ndio ukaita kiburi. Kwa hiyo ni Qurtubi. Hapo hakuna alina, hajatafsiri maana ya alina kwa maana nyingine zaidi ya kiburi. Ukija ukiangalia tafsiri ya Tabari, wa qawluhu, anasema astakbarta yaqulu li iblis ta'azzamta an sujud, yani umejikweza wewe ukakataa kusujudu li Adam, kumsujudia Adam, fatarakta sujuda lahu, ukakataa kumsujudia istikbaran alayhi, kwa kumfanyia kiburi Adam. Walam takun min almutakabbirina alalina qabla dhalik, na wala wewe kabla ya ile amri haukuwa katika watu wenye kiburi wala wenye kujikweza kabla ya amri hiyo. Hii ni maana ya kwanza ya astakbarta. Am kunta min alalin, sasa hiyo alin sasa ndio mahali shahid. Am kunta min alalin yaqulu am kunta kadhalika qablu dhu uluwin wa takabburin ala rabbik, au wewe ulikuwa kabla ya hapo ni mwenye kujikweza na mwenye kiburi juu ya Mola wako. Hizi ndio tafsiri za wanachuoni wa tafsiri. Sasa tafsiri za kisufi hizi hapa, tafsiri za kisufi, kwa sababu huyu bwana ameelezea maana ya alina hapa baada ya kusoma hii aya, akasema astakbarta am kunta min alalin, kisha akasema wal alun humul malaikatu almakhluquna min an-nur. Kwa hiyo maana yake hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anamuuliza Ibilisi, astakbarta, je, umeleta kiburi?
Am kunta min alalin, au wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale malaika walioumbwa kwa nuru. Ndio maana ya alin hapa. Niliona vizuri eh? Kwa hiyo huyu bwana anafahamu alin, akisema almalaikatul alin anakusudia malaika walioumbwa na nini? Na nuru. Kisha akaendelea akasema alalin, akasema kwamba walalun humul malaikatu almakhluquna minan nur, minan nuri alilahi, katika nuru ya kiungu, kalmalaki almusamma bin nur, kama vile malaika anayeitwa an-nur, wa amthalihi, na mfano wake, wa baqi almalaika, na malaika wengine wasiokuwa hao walioumbwa kwa nuru, makhluquna min al-anasir, hao wameumbwa na vitu vingine, min al-anasir, yani maji, udongo, hewa. Malaika wengine wameumbwa na hivyo, makhluquna min al-anasir. Wa humul ma'muruna bisujud, na hao ndio walioamrishwa kumsujudia Adam. Wa humul ma'muruna bisujud li Adam, hao ndio walioamrishwa kumsujudia nani? Adam. Sasa nukta hapa ambayo nataka kumuonesha huyu bwana, yeye aliposema kwamba al-alin, mimi niliposema kwamba al-malaikatu al-alin maana yake ni malaika wa juu, yeye akasema si sahihi, bali sahihi ni kusema ni malaika watukufu. Nitamwambia hivi, huo usahihishaji umemsahihisha shehe wako wa kitabu, kwa sababu yeye al-malaikatu al-alin anasema ni malaika walioumbwa kwa nuru, maana kuna malaika walioumbwa na kitu kingine kisichokuwa nuru kama mlivyosikia hapa. Sasa baada ya hilo, kuna mambo hapo tunayaona yanapingana kabisa na mafunzo yetu ya dini ya Uislamu, yanapingana na kitabu na yanapingana na nini? Na sunna. Kwenye haya maneno ya kisufi kwenye hichi kitabu, huyu bwana anaonesha kwamba kuna malaika walioumbwa na nuru na kuna malaika walioumbwa na vitu vingine. Hakuna dalili yoyote sahihi kwenye Qur'ani wala kwenye sunna wala kauli za wanachuoni, kauli za masalafi ambazo zinathibitisha kwamba kuna malaika wameumbwa na vitu vingine, isipokuwa dalili sahihi inaonyesha kwamba malaika wameumbwa na nini? Na nuru, kama ilivyokuwa kwenye Sahihi Muslim katika hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha radhiallahu anha, nasema khuliqatil malaikatu min nur, malaika wameumbwa na nuru. Sasa Yusuf Diwani tuletee dalili inayothibitisha kwamba kuna malaika wameumbwa na vitu vingine ambavyo sio nuru. Hiyo ya kwanza. Ya pili, hapa imeonyesha kwamba hii alina ina maana ya kwamba ni malaika walioumbwa kwa nuru, na sisi tumeona tafsiri za wanachuoni wa tafsiri wamefasiri kwamba alina sio maana yake sio malaika walioumbwa kwa nuru. Huyu shekhe wake wa kisufi amefasiri kwamba ni malaika wa nuru. Atuletee dalili iliyomjuzisha kufasiri alina kwa malaika, kwa maana ya malaika walioumbwa kwa nini? Kwa nuru. Atuletee dalili katika wanachuoni wa tafsiri, atuletee dalili ndani ya Qur'ani, atuletee dalili kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba al-alini inafasiriwa kwa maana malaika walioumbwa kwa nuru. Hilo la ngapi? Nimempa kazi ya ngapi hiyo? Dalili ya pili. Ya kwanza, uumbaji wa malaika ambao wameumbwa kwa vitu visivyokuwa nuru. Tunataka dalili, sababu malaika alipokuwa anaumbwa hakuna aliyekuwepo. Ili ujue malaika ameumbwa na nini, lazima ujue kwa dalili. Ya pili ni hii tafsiri ya alina kwa maana ya malaika walioumbwa kwa nuru. Umetoa wapi wewe shehe wa kisufi na masufi wote? Sasa huyu amsaidie kutafuta dalili hiyo. Na mwisho tumeona hapa kwa maelezo ya hichi kitabu kwamba kumbe walioamrishwa kumsujudia Adam hawakuwa malaika wote. Walioamrishwa kumsujudia Adam ni malaika walioumbwa na vitu vingine, sio nuru. Wale ndio walioamrishwa. Ndio maana Ibilisi hakukusujudia, kwa sababu yeye alijiweka kwenye jumla ya wale malaika ambao wameumbwa kwenye nuru, ambao hawakusudiwa kusujudu hapa. Hii ndio fasiri iliyo kwenye hichi kitabu, ndio maelezo yaliyomo kwenye hichi kitabu. Sasa tunamtaka tuletee ushahidi katika Qur'ani na Sunna kwamba hii ni sahihi na haipo na wala sio sahihi. Na akisema ni sahihi, basi amekadhibisha Qur'ani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura al-Baqara, Aya ya 34 anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama, usjudu. Hii ni amri Allah amewamrisha malaika usjudu, na hii amri inakusudia mtu mmoja au wengi? Inakusudia malaika wote. Usjudu li adama, msujudieni Adama, Adam. Fasajadu, Allah anathibitisha fasajadu. Sasa yeye amefanya istithna hapa kwamba fasajadu, pengine walisujudu wengine, wengine hawakusujudu. Allah akasema fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis ndiye amekataa na akaita kiburi, akawa katika makafiri kwa sababu alipinga amri ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sasa anaweza akasema kwenye hiyo fasajadu, kwa sababu hawajatajwa ni wakina nani waliosujudu, ina maana kuna ambao hawajasujudu. Naweza kusema hivyo, lakini sio sahihi. Aya nyingine ipo imeweka wazi katika surati Al-Hijri aya ya 30, Allah Subhanahu wa ta'ala anasema fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, wakasema wakasujudu malaika wote. Sasa ukija kwenye upande wa kilugha utabanwa, ukija kwenye upande wa dalili ndio hiyo iko wazi. Kwa hiyo tutafutie ushahidi unaoonyesha kwamba kuna malaika baadhi ndio waliamrishwa. Huyu bwana hawezi kuleta ushahidi, kitu mpe muda gani? Bado tunakupa wiki, na ukishindwa baada ya wiki tutakuja kuzungumza mengine ambayo yatanasibiana na kushindwa kwako. Na hapa ndio mtajua kwamba usufi ni mzigo. Usufi ni mzigo. Nasallallahu salamata wal afia. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu. Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.